Wenyewe wanakwambia unachokutana nao ziba mdomo, fumbua masikio.
Masikio.
Nimechukua hiyo nikana. Sasa kwenye usajili naona siku sasa hivi imekuwa ni too much sasa. Yaani ndio nchi pekee naona mtu anasajiliwa lakini bado watu wanakuwa na pressure. Si umenielewa?
Eh? Inakuwaje?
Yaani ndio nchi pekee mtu anasajiliwa lakini bado kuanzia mashabiki wanakuwa na pressure.
Na pressure.
Shoot. Yaani mpaka picha hivyo, vipi tumemchukua ama? Jamani, wewe usimuone picha.
Hawaamini.
Sio mfano sasa kuna system imekuwa ambayo ni mbaya, yaani kwamba wakati mwingine hata wale ambao wanakuwa hawafuati njia sahihi kufanikiwa. Ndio maana watu wengi pia wanakuwa wanahofia hicho kitu. Na tumeona pia watu ambao wanamtambulisha mpaka mchezaji pia na anakuwa so wao huo mchezaji.
Du.
Sasa nafikiri hili ni jambo la shirikisho. Watakiwa waweke mambo kwa sawa. Sasa hivi dunia hii imekuwa tandawazi. Zamani sija kusikia Yanga Masimba au sijui nani wale biashara wakifungiwa na FIFA zamani. Lakini sasa hivi ni madogo sana hayo. Kwa hiyo watakiwa fahamu mpira wetu ushafika wapi.
Ndio.
Yani kwamba tayari jicho la ulimwengu linatazama hapa. Kwa kuna mambo ya ndani na ulimwengu unavyotaka. Sio sasa kuna mambo eti yawe tena mpaka leo tunakuwa tuna mashaka ujue kama huyu Boka ni kweli wa Yanga yani mpaka yani maisha gani? Mtu mfano.
Mfano Wanaweza wakaondoka nayo hiyo.
Wao mpaka najua sio. Kwa nini nimezungumza hivi? Hapo kuna usajili umefanyika hapa. Achana na huyu Lawi, wake Lawi sifichi kodi. Kuna usajili mwingine umefanyika. Achana na ule mwingine wasio kule Geita, achana na. Kuna mwingine umefanyika kwenye klabu hiyo hiyo moja hiyo.
Ndio.
Huo nao umekuwa na mtihani. Tayari washazungumza na mchezaji, washampa pesa mchezaji, washaelewana mpaka mshahara na mchezaji. Na kandarasi ya miaka miwili wenyewe wanasema kasinya. Kandarasi ya miaka hiyo miwili.
Miwili.
Na picha tayari kishapiga.
Du.
Mchezaji wa ndani huyo, picha tayari kishapiga.
Piga.
Kwa bahati mbaya sasa yule mchezaji ana mkataba na klabu yake ya zamani. Umebaki mwaka huo mmoja.
Lo.
Mshahara mzuri mwaka huo mmoja. Sasa ugumu wake uko wapi? Ugumu ule mkataba wala ugumu wote. Ugumu kwamba ule mkataba unazungumza mchezaji endapo itakuja klabu itamhitaji, anaruhusiwa kununua mkataba wake.
Mkataba.
Sasa yani kwamba kuna kipengele, tumeshia wapi kwenye kipengele?
Kipengele.
Yani kwenye mkataba wake kuna kipengele cha kununua mkataba.
Mkataba wake.
Sasa hofu yangu ilivyo, huenda ama bwana wakati washamalizana kila kitu na mpaka kiasi washampa, pengine wanamsikiliza yeye ndo akanunua mkataba, sababu inasema mchezaji ndo akanunua mkataba. Yani sio klabu. Yani klabu bwana bei gani kule mkataba wako kununua labda milioni 50.
Ndio, si mnamhitaji.
Sasa klabu ikupe 50 uchukue wewe.
Lakini sasa hiyo Momo iko katika makubaliano. Yaani unaweza ukamwambia mimi nahitaji kiasi hiki ili ukatoa ile ukanunua, ama sasa mkakubaliana nyie ndio mtafanyaje? Mtanunua.
Mtanunua. Sasa jua ilivyo iko vipi jua? Unajua wachezaji wetu hawa vilabu vidogo ndoto zao hasa. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo hapa si jioni, lakini natamani cheze Simba, Yanga, Azam.
Mwili unatamani.
Natamani ndio kwa jioni.
Do.
Kwani mimi sioni hizo raha za wapata wenzetu? Mimi natamani nikatangazwe bwana Ahmed Ally na Ally Kamwe nikatangazwe. Na Hashim Ibwe, Zaga wakatangaza.
Bwana.
Natamani.
Tangaze.
Kwa sasa ikitokea opportunity kama hiyo saizi bwana Momo engineer hapa. Mbona acha studio humu? Hamtuamini. Nikapumzika mimi kuona nilivyo. Sasa hivi vile
Kila mechi utakayokuwa unacheza kwa kuna ambulance.
mimi hata bench nikae. Nasemaje tumevaa jezi ya Yanga, Simba natosha au Azam natosha. Sasa vijana hao ndio wako hivyo. Kwa wanapoambiwa mfano ikiingia simu labda aidha ya magoli, simu imeingia labda Try Again, imeingia engineer, imeingia sengine huku ya Yusufu au imeingia CEO Popat. Wao akili ya kwanza kabisa wazungumze walichonacho. Bwana mimi bwana kweli nipo Geita lakini nina mkataba na Geita. Hawasemi hivyo. Pressure wao. Bana tumalizane nyinyi mtajua wenyewe huko mbele ya safari.
Du.
Yaani nyinyi mtajua wenyewe. Kwa hiyo na viongozi na wale hawafuati ile protocol ile jua ile bana. Kuna hiki yani wao wachofanya njoo. Haina shida. Una mkataba nao miaka miwili tutamalizana wao. Wewe mwaga wino hapa. Titi.
Mwagika wewe. Unamwagika.
Ushanifahamu vizuri eh? Ehe. Ndio maana inatokea mambo mengi ya sintofahamu katika katika signing zetu.
Nimekusoma.
Yaani tu proper, yani watu hawashibi kwamba bana tushamchukua fulani kwamba imeisha. Mfano uzuri, mfano Ulaya ukishasikia tu unaona kuna beki De Ligt yule na nani wa Man U.
Delete ya Matthijs de Ligt.
Ukiona tu kwamba makubaliano tayari, yani wanado Man U yo, Man U anabeba huyo mtu.
Kwa katika swali lako lile la mwanzo, sijui nani wa kumlaumu, hebu itoe kwanza TFF hapo, itoe.
Hapo tuitoe.
Hapo itoe.
Mimi maana yangu nini?
Kwanza mchezaji na vilabu.
Mchezaji na vilabu sikatai, lakini maana yangu ndio kuna sheria iwepo kali, unajua kwa maana gani?
Yes.
Mfano, mbona sasa hivi sheria ya FIFA ya zamani maplayer wanadhulumiwa sana haki zao.
Ndio.
Mtu anaweza akaachwa na asidai popote, shughuli imeisha. Sasa hivi umeona FIFA weka wakisikia deni hata shilingi 100 anadaiwa na mchezaji rungu.
Wanakufungia kwanza kusajili.
Umeona hivi watu wako proper kabisa.
Utalipa tu.
Unafahamu vizuri? Maana yangu ndio sheria itakayofanya kazi. Yaani yeyote ambaye anayekosea iwe klabu yake ya zamani au ya sasa, apigwe onyo ama apigwe kifungo ambacho kitamfanya kimkosi senge msimu mmoja sajili ndio atakupokwa na adabu.
Nimekusoma. Kwa hiyo huyo mchezaji unamzungumzia amekwisha sinya.
Amesinya kila kitu, kasinya picha, kila kitu, yani kibaki tu utambulisho. Na utambulisho wenyewe wanahofia kutambulisha kwa sababu bado nafikiri labda kama kumalizana wamalizane leo hii asubuhi hii.
Asubuhi hii.
Afu tutamtambulisha labda mchana ama nini, lakini wanashindwa kumpeka bango lake kwa sababu bado klabu yake kuna mkataba ambao haukununuliwa na mchezaji.
Sawa.
Nashukuru bana.
Bwana Momo.
Mimi ni waache.
Momo. Hii umeitafuna.